This is bad. Hii ni mbaya kuliko scamming of America. America. Scamming of America. Kuna jamaa mmoja bwana, nilishamuelezea, anaitwa Bernard Madoff, Ben Madoff. Aliwascam wa Marekani almost 65 or up to 68, wengine wanasema 30 billion dollars. Dola za Kimarekani bilioni, bilioni, sio milioni, bilioni za Kimarekani. Kibongo bongo ni kama matrilioni mengi sana. Kwa hiyo ile inaitwa scamming of America. Sasa hapa kuna kitu kipya hiki kinaitwa scamming of Tanzania. I don't like this one at all. Yani hii sikuipenda kwa kweli. So nacheka hivi kwa furaha, hapana. Ni kitu ambacho nimekiona ni trend kubwa sana ambayo imekuja hapa Bongo saizi. Kwamba watu wanaangalia kitu gani ambacho kipo, wanagundua watu wengi tunapenda tamaa ya kupata faida kubwa bila kufanya kazi ndani ya muda mchache. Kinachotokea, wanatengeneza mifumo ambayo ukiangalia kwa hali ya kawaida utakuwa unaiona haina kasoro na mizuri, lakini kwa ndani yake ni scamming. Na kwa nini watu wanafanya hivi? Sababu ya kwanza, serikali imefumbia macho. Sababu ya pili, tamaa ya kupata pesa ya haraka haraka. Sababu ya tatu, wanajua wanavunja sheria, lakini wameona hizi sheria zake hata kama mtu akifanya hayo makosa ni very weak, kwamba wewe unaweza kufanya hilo kosa la kuweza kuchukua pesa za watu na kufanya hizo scamming zote, lakini kosa lako litakuwa either ufungwe kifungo kisichozidi miaka 7 mara nyingi. Kwa mfano ilivyotokea kwa Mr. Kuku, alifungwa chini ya miaka 5 au faini ya milioni 5. Sasa mtu ameshapiga bilioni 17. Hivi faini ya milioni 5 kwake yeye ni nini? Sawa, eh? Zipo zote. Hata Charles Bonds naye alifungwa miaka 5 sijui kwenye parole. Unajua ile anakuwa yupo nyumbani sijui na nini, vitu kama hivyo. Lakini anawekewa restrictions za kufanya vitu vingine vinambana. Kwa hiyo Mr. Kuku amerudi tena. Amerudi tena na scheme nyingine. Yote nayo ni scamming tu. Hamna kipya pale kilicholeta. Ni scamming. Huwezi kupewa wewe 10% ya faida kwa mwezi. That's scam. Mwingine baada ya kuona Mr. Kuku hajachukuliwa hatua yoyote mpaka leo hii, kuna jamaa mwingine nao wa kuku anajiitwa Platinum Kuku. Na hisi watakuja wengi zaidi. Why? Kwa sababu kwanza it's easy money na watu wengi wanapenda nao kunini. Sawa. Uzuri wa hawa jamaa ni kwamba huwa wanakupa hela yako. Na kuna scheme nyingine nyingi sana, kwa mfano za vilimo, unajua ufugaji na vilimo, yani ufugaji na kilimo. Zipo nyingi ambazo zinaendelea. Sijui, sina taarifa hizo zingine. In short, hata nyingi mtu akinipa taarifa huwaga sitaki hata kusikia, kwa sababu najua tu. Na mtu akiniulizia kuhusiana na hivyo maoni yangu nasemaje, huwa nawaambia tu, kuweni makini. Siwezi kukataza usiende, nenda, lakini kuwa makini. Hizo ni pesa zako, umezitolea jasho. Kwa hiyo sasa hivi kilichotokea ni kibaya kuliko vitu vyote. Hao wote ambao niliwataja hapo na baadhi yao bado wanaendelea na hizo scheme zao, hawajawahi kuwa listed kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Sasa hii kampuni imekuwa listed kama public company, public limited company. Inaitwa Jatu PLC. Na hisi watu wengi sana ambao wanapenda kutengeneza faida kutokana na uwekezaji wameshaisikia mara nyingi mno, na wameshasikia matangazo yake, wana promotion za nguvu. Watu ambao wanawekeza kwenye hisa ndio usiseme, manake almost mabroka wote wa soko la hisa Dar es Salaam ukienda kwake lazima atakushauri wewe uende kununua hisa za Jatu. Kuna wale majamaa ambao wanawekaga hii mikutano ya finance mara nyingi, siwezi kumtaja ni nani, kwenye semina yao mojawapo walikuwa wanazungumza hiko kitu kwamba Jatu walikuwa hisa zao zinauzwa bei chini. Imetokea nini? Kampuni ambayo ilikuwa imekuwa promoted na ikawa inapendwa ndani ya muda mfupi, inapendwa sana, maanake waliwavaa Watanzania, scamming of Tanzania, waliwavaa wakawashawishi, ikaonekana wao ni legit company, na wamekuja na idea ya kijanja ya kisasa, kulima kidijitali, unaweza unawekeza nini na hiyo. In short, siwezi kuingia ndani ndani huko zinafanyaje kazi na nini, lakini in short wao katika mfumo wa hisa, unauza hisa na ukiwa na hisa zaidi ya 50 una uwezo wa kupata faida zingine za kuwekeza ndani yake. Maana yake kuweza kuwekeza eza kwenye kilimo au kwenye mifugo. Kwenye kilimo ndo iko sana sana, walikuwa na kipromote kilimo cha maharage sijui na nini na hivyo vitu vingine vingi. Guys, simaanishi wengine wenye scheme kama hizi na wao ni scamming kama hawa Jatu, hapana. Hao wengine inawezekana wakawa wao wapo sahihi, wapo wanaendelea na mipango yao sahihi, lakini inabidi muwe makini mkiwa mnawekeza sehemu kama hizo. Wana promise faida kubwa sana, lakini mara nyingi wanakuwa hawana liquidity. Hii kampuni mimi kusema kweli nilikuwa sipendi toka mwanzoni. Why? Kwa sababu waliongopa, walikuwa wanasema wao wanatoa faida nzuri kwenye kilimo, kilimo chetu ambacho tunakitegemea mvua, akiendagi hivyo. Huwezi kuniambia mimi una faida nzuri kwenye kilimo hiki cha bongo cha kutegemea mvua, labda kiwe kilimo cha mashamba yao umwagiliaji. I don't know, inawezekana wakawa nayo. Lakini nilivyoona hapo tu nikawa napata red flag, ikawa inaonyesha hii sio. Nilipigiwa simu na rafiki yangu anataka kuwekeza, nikamwambia no, don't do that. Hii ina hype sana, wamepromote sana kiasi kwamba mimi si trust. Ni mpya, ina almost miaka 5 kutokana na Mr. Mohamed Sasimbano ambaye ni meneja mkuu. Kwenye mkutano wao ulikuwa umefanya tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2022 alielezea kuhusiana na hivi vitu. Lakini kwa nini nasema the worst ever au scamming of Tanzania? Ukiachana na Mr. Kuku, ukiachana na Kuku Platinum, ukiachana na hao wengine wengine wenye hizo Ponzi scheme zao, wale kidogo wanaweza kukupa wewe hela kila baada ya mwezi. Huko mbele haijulikani kama unaweza ukapigwa, utajua mwenyewe. Lakini hawa jamaa wao wametengeneza kitu ambacho kwenye sisi ambao tunawekeza na kwenye cryptocurrency new money kinaitwa honey pot, yani buyu la asali. Honey pot maana yake ilivyo ni kwamba wewe una uwezo wa kununua kitu tu, kununua coin, lakini kuiuza ile coin ili uweze kupata gain. Kwa mfano kama ile candlestick imepanda up to the right always, hautoweza ever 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 ever. Kwa hiyo ukishaweka hela yako wewe bwana, hiyo ndio imetoka. Yaani ukiingia na mapepo, hey bwana, hii hapa inapanda tu haishuki. I'm not a red candle, yani red candlestick pale. Unaona green stick tu zimepanda juu. Honeypot hiyo. Sasa these guys are honeypot. Yaani wametengeneza honeypot kwenye system ambayo inakuwa controlled na CMSA, mamlaka ya udhibiti wa masoko wa mitaji sijui na dhamana hao. Hata wao hawajawaona. Guys, siwezi kumlaumu mtu wowote. Mimi nawalaumu wao kama wao. Lakini mara nyingi mimi huwaga na doubt sana kwenye hizi. Mimi hao nilionea na doubt zao. In short, sikuwahi kuisema public. Nilimpa tu ushauri mtu mmoja alikuwa anataka kwenda kununua hizi hisa na hakununua. Kwamba red flag yangu mimi ilikuwa walivyokuwa wanasema kuhusiana na mazao ya kilimo. Mimi ni mkulima najua. Kwa hiyo walivyosema pale tu nikaona hawa jamani matapeli. Na nikamwambia usinunue hisa zao, pita hivi. Kanunua hata za CRDB Bank huko au TTC au pamoja na TBL. Kwa hiyo walichofanya wao wametengeneza honeypot. Hiyo honeypot ni kwamba ukiweka hela yako wewe hauwezi kuitoa. Kwa hiyo kulingana na watu waliofanyiwa interview leo tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2022, wanachama ambao walikuwa wanalalamika kuhusiana na system yao zaidi ya wanachama 15 kuelekea 20 huko, hakuna hata mmoja ambaye alisema alishawahi kuchukua hata faida. Kwa hiyo kuna wengine wamewekeza toka mwaka 2019 mpaka leo hii hakuna hata mmoja aliyechukua faida. Maana yake wanachosema wao kulingana na wao walivyokuwa wanahojiwa na walivyokuwa wanatoa maelezo yao, au wanachama wanasema kwamba ukiingia mule kwenye Jatu PLC, ukinunua zile hisa zao, ukiwekeza iko kilimo na mashamba na nini, baada ya mavuno na kila kitu wanakuuliza bwana, wanakupa ripoti kwamba bwana, mazao yako yameshauzwa na unapewa kila kitu. Kwa hiyo unasemaje? Faida iliyopatikana labda ni umeweka milioni 1, faida ni 500,000. Unataka kuendelea kuiwekeza au unataka tukupe? Ukisema unaendelea kuiwekeza that's okay. Ukisema unataka upewe, hapo ndo zinaanza kalenda sasa. Kwa hiyo hao wote waliohojiwa hamna hata mmoja ambaye alipata hela yake. Kwa sisi watu wa cryptocurrency tunasema hiyo ni honeypot kwenye crypto. Sijajua huko kwenye hisa huwa inaitwaje, lakini kwenye cryptocurrency inaitwa honeypot. Tunaweza huko tukasema labda pump and dump, lakini sio pump and dump. Hii kampuni ipo toka ina miaka 5. Kwa kama ina miaka 5 ina muda mrefu sana. Sijajua au CMSA watazungumzia kuhusiana na nini kama uchunguzi wao, maana yake in short kwenye mkutano wao wa jana wananchi wadau washikadau walivyoenda kulalamika, kulikuwa na TAKUKURU nani wali represent mkoa wa kipolisi wa Ilala pamoja na polisi Tanzania walikuwepo na wengine wengine waandishi wa habari. Kwa hiyo katika maelezo yao walikuwa wanadai kwamba watawalipa watu kuanzia wiki moja baada ya jana, maana kuanzia tarehe 4. Kwa tutategemea labda kuanzia tarehe 10 huko ndio wataanza watu kulipa. Lakini inabidi nieleweshe watu. Mimi kusema ukweli nilikuwa siipendi short. Mimi nilikuwa siipendi tu. Maana yake ilikuwa na promo nyingi na nini nini, alafu ile skimu yake nilikuwa naona haiingii akilini. Sikutegemea kama itakuwa mbaya kiasi hiki, kama hiki kitu kitaweza kutokea ndani ya muda huu mfupi. Sikuitegemea kabisa yani. Maana yake yani wamewatia madoa hata wale watu ambao wanaaminika kabisa kwenye mambo ya uwekezaji Tanzania. Kina Emilian Busara, wazee wetu wa heshima, kina Lawrence wale wote ambao wa Let's Talk Finance, wote walikuwa wanazisifia. Sasa guys, ni watu ambao wanaaminika, wanafundisha vile vitu ambavyo I don't know. Kuna watu walikuwa wanasema mpaka mimi siwezi kuwekeza tena kwenye masoko ya hisa Dar es Salaam. Leo hii watu kama sisi tunataka kujihakikishia kuweza kuwaelimisha Watanzania wengi kuhusiana na sehemu za uwekezaji za mambo ya fedha ambayo hatuyajui, matajiri tu wengi ndio wanafaidika nayo. Sasa makampuni kama haya yanatuletea shida zaidi. Maana yake mpaka inakuwa ipo PLC, mpaka inakuwa listed kwenye soko la hisa Dar es Salaam, kumbe kampuni ni honeypot, buyu la asali. This is crazy. Yani this is crazy. Yani it's crazy. Yani it's crazy to the level zile. Wamesema watu watalipa guys, sema I'm afraid to burst your bubble, lakini hakuna hela ambayo ipo hapo. Hizo hela zote zimepigwa. Wawekezaji wote hamna hata mmoja atakayelipwa. Labda waende kukopa, waje kuwalipa wale wanaopiga piga kelele sana. Sasa mbaya zaidi, kuna mama mstaafu nilimwonea huruma sana, ambaye yeye aliuza nyumba yake Msasani ya milioni 400 akajumlisha na mafao yake almost miaka 10. I don't know alikuwa anafanya kazi wapi. Kaeka zote milioni 400 almost na ushare huko. Kaeka zote kwenye nani Jatu PLC. Hajapata faida mpaka leo. Yule mama pale alikuwa analia mpaka amechanganyikiwa. Mpaka pressure sio na sukari imepanda. Kwa hiyo yani mnaona, I don't know, mimi kusema kweli mimi sikuijua kwa sababu ilikuwa listed. Sikujua kama, nilikuwa siipendi, lakini nilikuwa sijui kama inaweza ikafanya maajabu ndani ya muda huu mfupi. Ilikuwa haionekani. Sikuipenda kwa sababu ya system yake jinsi ilivyokuwa. Sikuipenda mimi kama mimi, na nilimwambia mtu ambaye alikuwa ameomba ushauri kwangu, lakini jinsi ilivyo scam Tanzania, this is huge. Kama nilivyosema, wameshaona opportunity kwamba sheria wanaweza wakapiga hela nyingi wakascam watu, lakini sheria inayowabana ni ndogo, wana uwezo wa kulipa hiyo hela. Sasa kama saizi wao waliwekeza, wewe jifikirie kama mama amewekeza milioni 400, wewe unadhani kuna watu wangapi? Kuna mama amewekeza milioni, kuna jamaa mwingine amechukua hela yake ya kinua mgongo milioni 40, sio? Yani it's a lot of money ukiweka pale, ukiangalia pale kama mabilioni ya shilingi. Kinachotokea ni nini? Na uzuri au ubaya, ilitangazwa kweli kweli hadi na wanasiasa wakubwa walikuwa wanaitangaza. Kuna jamaa mmoja alikuwa anasema aliona wapi sijui 88 sijui 77 katika watu waliohojiwa. Anasema kulikuwa hadi na viongozi wakubwa, yeye mwenyewe akaamini kwamba these guys are legit. Lakini they are scammers. Hata ili wasemeje, hiyo hela hawezi kuitoa. Kama wameshindwa kuwalipa watu ndani ya muda huo, kama mwaka 2019 mtu amewekeza mpaka leo hii hajalipwa, hakuna liquidity hapo. Hiyo hela wameshaichukua, wameenda kufanyia mambo yao. Yani hao ni worst kuliko hata Mr. Kuku. Yani they are worst. Yani yeah. Worst kuliko hata Mr. Kuku. Yani wao ni hatari zaidi. Maana yake wewe upewi hela yako. Yani wanakulazimisha uendelee kubaki nayo. Yaani jamaa Mr. Mohamed Issa Sasimbano, huyu meneja mkuu alikuwa anajua, anasema eti sisi kampuni yetu chache kwa sasa hizi tuna shida ya watu kuwa wengi. What the fuck? Watu kuwa wengi kwa nini nyinyi msinani? Msiende msio mnawalipa watu. Watu kuwa wengi si ndio liquidity inakuwa nyingi? Kwa nini basi msifanye hata kama nani, kama Mr. Kuku mwe mnawalipa hata watu wajipoze? Sasa hapa naikumbuka hata kampuni ya Kuna kampuni moja inaitwa Theranos. I don't know kama mnaijua, ya Elizabeth Holmes, mwanadada fulani hivi wa nani huko. Alikuwa almost talk of the town kwenye ile Forbes magazine 30 under 30 alikuwa na almost $10 billion. Lakini baadaye akaja kujulikana alikuwa scam. Guys, kuweni makini sana na hivi vitu. Kuweni makini.
Kwa ni makini sana, Jatu PLC imewaliza watu wengi. Nitajitahidi kuelezea kuhusiana na makampuni yote ambayo yanawafanya watu wa nini wapate madhara makubwa sana kwenye uwekezaji wao. Kwa wale wote ambao wanaona labda uwekezaji wa kwenye UTT ambao ni mutual fund pamoja na bondi inatoa riba ndogo. Guys, sehemu ambazo zinatoa hela nyingi ndo kama hizo mnazoziona. Siwezi kulaumu mtu wote, siwezi kulaumu CMSA, siwezi kulaumu soko la hisa Dar es Salaam, siwezi kulaumu hao kwa sababu hata Bernard Madoff, Scamming of America, ameiendesha Ponzi scheme yake for 30 years. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kujua, japokuwa hata nini hizi report huwa wanaforge. Kwa hiyo wanakuwa wanacheza na wale watu, hata wakaguzi wakienda pale watapewa hiki, wanapewa virusho rusho pale. Kwa hiyo wanashindwa kufanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu sana wale, lakini kwa hili this is huge. Yani sikutegemea kama itakuwa kwa muda huu mfupi. Guys, kuweni makini na pesa yenu. Kwa wale wote wanaohitaji, kuna kozi ya bure kuwekeza kwenye UTT AMIS, kampuni ya serikali kabisa, ipo toka 2003, almost more than 10 years huko. Huko ndo zero risk, wewe utawekeza uwekezaji wako zero risk. Shida kubwa watu wengi wanaona ni wanatoa asilimia ndogo, almost kuanzia asilimia 10 mpaka 20, kwa 10, 11, 12 zinacheza hapo, 14. Wengi hawataki huko, tatizo kubwa ni hilo. Lakini njooni mjifunze. Kupa link in the description below, jifunzeni bure kabisa. Kozi ipo kwenye website bure kabisa, ujifunze uone kitu gani ambacho kipo, jinsi gani ya kuwekeza, kusave invest yako, kusave na kuinvest, kwa nini usiweke hela benki, benki wanakuwa. Utajifunza kuhusiana na inflation, what is inflation, kwa nini vitu vinapanda bei, unajikinga vipi kuhusiana na inflation. Okay guys, have a nice day. Pole sana kwa wale wote ambao wamepata hili tatizo. Thank you.